Kwa sasa Dominic Salamba, kwa hizi sajili ambazo inasemekana zimemalizwa na zimetimia kwa asilimia kubwa, na tutawaona kwenye jezi ya nyeupe na nyekundu msimu ujao. Ni sajili ambazo zitakwenda kuipeleka mbali Simba hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Ndiyo swali langu la msingi sana kwako, kwa sababu nafikiri malengo makubwa hizi timu hasa kubwa kutokea Tanzania, Simba na Yanga, wanahitaji kimataifa zaidi. Je, zitakwenda kuwavusha na kuwapa matumaini mazuri ya kuendelea kupambana kwenye mashindano haya ya kimataifa?
Mimi ambacho naweza nikazungumza ni kwamba yani kuna concept mbili. Kama wamewachukua ili waje kuwa ni proper replacement kwenye hawa ambao wanakwenda kuwasajili, is fair and good, kitu kizuri.
Yeah. Okay. Ndio.
Lakini kama wamewachukua ili waende kuwa ndio tegemeo la kikosi, alafu pili sio tegemeo tu, lakini unaweza kumchukua aweze kwenda kuwa tegemeo, lakini ukiwa haujaweka malengo makubwa, maana yake hapo itakuwa ni sawa.
Yeah. Ndio. Sawa.
Lakini kama unawachukua waweze kwenda kuwa tegemeo na umeweka malengo makubwa, utakwenda kuwalaumu.
Okay.
Hiyo ndio changamoto yangu. Sasa sijajua mpaka sasa plani yao ni ipi, malengo yao ni yapi ambayo wako nayo mpaka sasa.
Yeah.
Lakini kimsingi nafikiri ni kitu ambacho kinahitaji kuweza kuona ukomavu, lakini pia kikienda kureflect malengo ya klabu walionayo. Ila kama wamewachukua kwa kama ni vijana wadogo na uwezo tukawaandae, nafikiri ni kitu kizuri. Lakini kama unamtumia kwamba ndio uende sasa uanze kuseti matokeo, uanze kukuzana na Yanga na Azam na Singida kwa kumtumia Hussein Daudi, kwa kumtumia Hussein Nangu, hapo kidogo utakuwa changamoto.
Ndio. Kwa ujumla sasa ukitazama timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Dominic Salamba, mbali na hizi sajili ambazo zimefanywa mpaka sasa, ni maeneo yapi unafikiri Simba waongezee nguvu ili kwenda kucompete na vilabu ambavyo umevitaja ikiwemo Young Africans pamoja na Azam FC ambayo inaonekana pia wanakamia kweli kweli kwenye usajili, kwa sababu ziko taarifa pia Azam wamekishusha pia chuma hatari kweli kweli kutokea Kongo.
Nafikiri kwamba nishazungumza kwamba changamoto ya Simba walionayo, ukiangalia wana changamoto kubwa mbili.
Yeah.
Changamoto ya kwanza, structure, mfumo.
Ndio.
Yaani timu yao inavyocheza ni ngumu kuweza kuclick, kwa sababu walitanish kutoka kwenye eneo ya mpira kwenda kwenye eneo nyingine ya mpira.
Okay.
Kwa hiyo wana mchanganyiko mwingi wa wachezaji na walimu wanaokuja, mimi siwaoni kama ni walimu ambao wa kufundisha Simba. Mimi binafsi Dominic Salamba, walimu wao kuanzia Robertinho, Benchika, akaja Sinani, amekuja Fadlu, wote hawa sijamuona mwalimu wa kufundisha Simba.
Ndio. Okay.
Sio kwamba hawana sifa, hawana ujuzi, hawezi kupa makombe, sio aina ya walimu ambao wananikumbusha kile mfumo au ladha ya Simba ya mpira biliani mazungumze ile Simba ile, sioni hao walimu.
Yeah. Yes.
Kuchukua ubingwa wa Tanzania, cha kwanza lazima upambane ufikie standard ya Yanga, alafu uzidi kidogo au muwe sawa, alafu wewe ndio uongeze papara nyingine za nje ya kiwanja, vitu vingine. Ila kama bado Yanga ataendelea kuwa juu kistandard, manake itakuwa ni wakati mgumu kwao.
Yeah. Bana, huyu ni Dominic Salamba, mfalme wa maokoto. Umepata kusikia mengi na mazuri akiyazungumza kwa weledi mkubwa kweli kweli na namna ambavyo